Familia inapokuwa na tukio zuri namna hii la kumpongeza na kumtakia heri binti yao, lakini leo mbele ya halaiki ya watu, basi tutakwenda kusema kidogo. Nimkaribishe mzee baba mzaa Chema, tafadhali atafika hapa kwa ajili ya kusema na binti yake maneno mawili matatu ya kumtakia baraka, ili anapokuwa njiani kuelekea kwa familia ya wakwe zetu, basi akaondoke na hekima na baraka kutoka kwa wazazi. Niombe wazazi mfike mbele hapa kwa ajili ya kuja kutoa maneno mawili matatu ya kumtakia heri binti yenu.
Bwana asifiwe. Karibuni sana wakwe zangu, karibuni wageni waalikwa, mabibi na mabwana. Nadhani leo sio siku ya maneno mengi, kwa maana kama ni shule tulishaanza nayo toka akiwa mdogo. Kifupi, binti yetu, zingatia vitu vinne tu vya msingi katika summary ya yote tuliokuwa nakufundisha. Jambo la kwanza, kuwa mcha Mungu. Kuwa mcha Mungu. Hiyo itakusaidia na itakuwa silaha katika maisha yako. Jambo la pili, haitoshi peke yake ucha Mungu, soma neno la Mungu, patanisha neno la Mungu na maisha ambayo utaenda kuyaishi huko. Ni silaha kubwa. Jingine, juhudi na jitihada katika kazi kwa kushirikiana na mwenzio. Usiwe tegemezi. Pangeni mipango yenu, fanyeni kazi kwa pamoja. Jibidishe katika elimu, maisha yasonge. La mwisho, usiishi maisha ya mazoea. Unakoenda unakuwa sasa Mrs. Benjamin Komba. Formula yenu ya maisha mtaipanga wewe na mume wako. Usipeleke kule yale maisha ambayo ulikuwa mazoea mwanzo, hiyo hapana. Ukizingatia hayo, mambo yote yatakuwa mazuri. Na kutakia kila la heri. Asanteni sana.